Kadhalika, katika kipindi hicho serikali ilitoa jumla ya shilingi trilioni 7.70 kwa ajili ya kulipia kwa wakati mitaji, yani principal na riba kwa mikopo ya kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018-19 yanapatikana katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha mwongozo sura ya pili. Utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza ya mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza ya mwaka 2019-20 ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere. Serikali iliendelea na utekelezaji wa mradi huu ambapo kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa daraja la muda namba 2, utafiti wa miamba na udongo, uchimbaji wa mitaro ya chini kwa chini yani adit tunnel wenye urefu wa mita 147.6 kuelekea kwenye mtaro wa chini kwa chini wa kuchepua maji ya mto Rufiji yani diversion tunnel, na mtambo wa kuchakata kokoto batching plant and crusher namba 1. Pili ni mradi wa reli ya kati ya standard gauge. Ujenzi wa reli hii kwa sehemu ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 63 na sehemu ya Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422 imefikia asilimia 16. Tatu ni kuboresha shirika la ndege Tanzania. Ndege 4 zimepokelewa ambapo mbili ni aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na mbili ni aina ya Airbus A220-300. Lakini pia tumelipa sehemu ya gharama ya ununuzi wa ndege moja aina ya Bombardier -8 Q400 inayotarajiwa kuwasili Disemba 2019. Lakini pia tumesaini mikataba na kulipa malipo ya awali ya ununuzi wa ndege nyingine mpya tatu ambapo mbili ni aina ya Airbus A220-300 na moja ni aina ya Bombardier Q400. Aidha, shirika limeongeza idadi ya vituo vya safari za ndani kufikia 11 na nje ya nchi kufikia vituo 6. Nne, kuhusu bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Tanzania iliendelea na majadiliano ili kufikia makubaliano na serikali ya Uganda na mwekezaji, yani host government agreement. Lakini pia tafiti za Metal Ocean kijiolojia na kijiofizikia katika eneo la Chongoleani Tanga zimekamilishwa na kazi ya usanifu wa kina wa kihandisi yani detailed engineering design wa eneo la ujenzi wa mradi inaendelea. Tano ni mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kule Lindi. Serikali inaendelea na majadiliano na kampuni za mafuta yani Equinor na Shell katika kitalu namba 1, 2 na 4 katika Bahari Kuu. Aidha, tathmini ya athari za mazingira na jamii pamoja na mpango wa uhamishaji wa wananchi watakaopisha eneo la mradi vimekamilika. Sita ni makaa ya mawe Mchuchuma na vanadium, titanium na chuma kule Liganga. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kukamilika kwa utafiti wa kina kuhusu wingi, aina na thamani ya madini katika miamba ya Liganga na uhakiki wa mali za wananchi watakaopisha eneo la mradi. Saba ni shamba la miwa na kiwanda cha sukari cha Mkulazi. Hatua iliyofikiwa kwa upande wa shamba la Mkulazi namba 1 ni kukamilika kwa michoro ya ujenzi wa bwawa la maji lenye ukubwa wa mita za ujazo milioni 15 na maandalizi ya eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha sukari. Kwa upande wa shamba la Mbigiri, yani Mkulazi namba 2, hatua iliyofikiwa ni kuendelea kwa ujenzi wa majengo ya kiwanda cha sukari, kuboresha miundombinu ya barabara na majengo na kupatikana kwa mzabuni wa kutengeneza na kufunga mitambo ya kiwanda ambapo mikataba imesainiwa. Nane ni miradi ya umeme. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa KV 220 Makambaku mpaka Songea umekamilika Na utekelezaji wa miradi ya kufua umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati ikiwemo maji na gesi unaendelea. Aidha, serikali imeendelea na juhudi za kupeleka umeme vijijini hususan kupitia awamu ya tatu ya miradi ya nishati vijijini REA, ambapo hadi Septemba 2019 jumla ya vijiji 8102 vilikuwa vimefikishiwa umeme kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara, sawa na asilimia 66.04. 9 ni miradi ya maji mijini na vijijini. Serikali iliendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya kitaifa na kukamilisha ulazaji wa mabomba, upanuzi na ukarabati katika maeneo yanayohudumiwa na miradi na kuboresha huduma za maji vijijini, ambapo miradi 1659 ya maji vijijini imekamilika. Aidha, miradi 653 ya maji vijijini ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. 10 ni miradi ya viwanda. Serikali inaendelea kuimarisha shirika la viwanda vidogo SIDO, ukarabati na upanuzi wa kiwanda cha ngozi na bidhaa za ngozi cha Karanga Moshi, na kuimarisha shirika la Nyumbu ili kuongeza uzalishaji ikiwemo kuzalisha magari ya zimamoto. Kwa upande wa barabara na madaraja, serikali imeendelea kugharamia ujenzi wa barabara za lami nchini ambapo mtandao wa barabara kuu umefikia kilomita 8306 na mtandao wa barabara za mikoa umefikia kilomita 1756. Ujenzi wa madaraja yafuatayo umekamilika. Kwanza ni Sibiti kule Singida, Momba mpakani mwa Songwe na Rukwa, Mlalakuwa Dar es Salaam na Lukuledi kule Lindi. Aidha, ujenzi wa barabara na madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa upande wa meli katika maziwa makuu, ujenzi wa meli ya MV Mbeya katika ziwa Nyasa umekamilika na vilevile mikataba ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli katika ziwa Victoria na Tanganyika imeandaliwa. 13 ni viwanja vya ndege. Ujenzi wa jengo la tatu la abiria Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere umekamilika na jengo hilo limeanza kutumika. Ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha Mwanza umefikia asilimia 95. Aidha, ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege katika baadhi ya mikoa upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. 14 ni upande wa bandari. Uboreshaji wa gati namba 1 na namba 2 katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa gati la Roro vimekamilika. Aidha, uboreshaji wa gati namba 3 umefikia asilimia 60 na uboreshaji wa bandari ya Tanga na Mtwara unaendelea. 15 ni uwekezaji wa sekta binafsi. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kufutwa na kupunguzwa kwa ada na tozo 54 ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanyabiashara na wawekezaji, na kuzinduliwa na kuanza uzalishaji katika viwanda 7 ambavyo ni kiwanda cha Pipe Industries Company Limited, kiwanda cha chai cha Kabambe kule Njombe, kiwanda cha Yalin Cashewnut Company Limited Mikindani Mtwara, kiwanda cha 21st Century Food and Packaging, kiwanda cha kusaga mahindi cha kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, kiwanda cha bidhaa za plastiki cha Plasco Pipelines Company Limited, kiwanda cha kufungasha na kuhifadhi parachichi Rungwe Avocado na kiwanda cha kuchakata parachichi kwa ajili ya kutengeneza mafuta ambacho kinamilikiwa na Kuza Africa. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza 2019-20 yameelezwa kwa kina katika kitabu cha mapendekezo ya mpango sura ya 3. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kwa kipindi cha toka mwaka 2016-17 mpaka robo ya kwanza ya 2019-20. Mheshimiwa Spika, yapo mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kuanzia 2016-17 mpaka Septemba mwaka huu. Mafanikio hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, kwa upande wa ukuaji wa uchumi, Tuliendelea kuimarisha uchumi wa taifa ambapo uchumi ulikuwa kwa wastani wa asilimia 7.0 mwaka 2018 kutoka ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017 na mfumuko wa bei kuendelea kupungua na kufikia asilimia 3.4 Septemba 2019. Kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, mapato ya ndani yaliongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 800 kwa mwezi katika mwaka 2016-17 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.29 kwa mwezi katika mwaka 2018-19 kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika ukusanyaji wa mapato. Aidha, juhudi hizo zimeendelea kuleta mafanikio ambapo mapato ya ndani kwa mwezi Septemba 2019 yamefikia shilingi trilioni 1.74. Tatu ni ulipaji wa deni la serikali. Tangu mwaka 2016-17 mpaka Septemba 2019, serikali imelipa jumla ya shilingi trilioni 24.49 kwa ajili ya deni lililoiva la fedha zilizokopwa kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Nne ni ulipaji wa mishahara. Mishahara ya watumishi wa serikali yenye jumla ya shilingi trilioni 22.16 ililipwa kwa wakati katika kipindi chote cha 2016-17 mpaka Septemba 2019. Tano ni madaraja, barabara na madaraja. Ujenzi wa barabara 23 za lami umekamilika na hivyo kuongeza mtandao wa barabara kuu za lami kutoka kilomita 7646 Juni 2016 hadi kilomita 8306 Juni 2018, na mtandao wa barabara za mikoa umeongezeka kutoka kilomita 1398 mpaka kilomita 1756. Barabara ya juu ya Mfugale pale Tazara Dar es Salaam ilikamilika na kuanza kutumika. Ujenzi wa barabara unganishi ya juu ya Ubungo, yani Ubungo Interchange Dar es Salaam unaendelea ambapo utekelezaji umefikia asilimia 55. Madaraja yaliyokamilika ni pamoja na daraja la Magufuli katika mto Kilombero, Morogoro, Kavuu, Katavi, Sibiti, Singida, Momba mpakani mwa Songwe na Rukwa, Mlalakuwa Dar es Salaam, Lukuledi Lindi na daraja la waenda kwa miguu la Furahisha kule Mwanza. Lakini pia kazi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza imeanza. Aidha, ujenzi wa barabara na madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa upande wa reli, ujenzi wa reli ya kati ya standard gauge unaendelea ambapo sehemu ya Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 63 na Morogoro Makutupora umefikia asilimia 16. Aidha, ukarabati wa reli ya kati ya zamani, madaraja yake na ujenzi wa makaravati upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Pia ukarabati wa kipande cha reli ya Tanga Moshi kilomita 353 umekamilika na kuanza kufanya kazi. Kwa upande wa nishati, uwezo wa kuzalisha umeme katika gridi ya taifa umeongezeka kufikia megawati 1613.52. Idadi ya vijiji vilivyounganishwa na umeme imefikia 8102 kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara, sawa na asilimia 66.04. Na utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 unaendelea. Kwa upande wa shirika la ndege la Tanzania, jumla ya ndege mpya 11 zimenunuliwa ambapo ndege 7 zimepokelewa. Utengenezaji wa ndege moja upo katika hatua za mwisho na inatarajiwa kuwasili nchini kabla ya mwisho wa mwaka huu. Vile vile ndege 3 zimeanza kutengenezwa baada ya malipo ya awali kulipwa. Aidha, uboreshaji wa shirika la ndege la Tanzania umeongeza huduma za usafiri wa anga kutoka vituo 11 nchini na vituo 6 nje ya nchi. Viwanja vya ndege, jengo la abiria la tatu la Mwalimu Nyerere katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere limekamilika na kuanza kutumika. Awamu ya kwanza ya ukarabati wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro umekamilika. Ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Mwanza umekamilika kwa asilimia 95 na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya mikoa unaendelea na umefikia hatua mbalimbali za utekelezaji.
Kwa upande wa bandari, upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam unaendelea kama ambavyo nimekwisha kueleza, na hususan gati la Roro ambalo limekamilika na kuwezesha meli ya kwanza yenye uwezo wa kubeba magari 6,000 ilihudumiwa katika gati hilo tarehe 15 Septemba 2019. Uboreshaji wa gati namba 3 umefikia asilimia 60 na uboreshaji wa bandari ya Tanga, Mtwara na bandari za maziwa makuu unaendelea.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.